Kuondoka mamlakani kwa tuhuma za wizi wa kura kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Katika kile kinachoonekana kuwa nipe nikupe ya hali ya juu ya kisiasa kati ya Rais William Ruto na mpinzani wake wa karibu Odinga, hakuna anayeonekana kulegeza upande wake na msimamo wake. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki anatuarifu zaidi.
Taifa linakondolea macho kupanda kwa nyuzi za kisiasa kwa kuzinduliwa kwa maandamano ya kila wiki Jumapili katika uwanja wa Jacaranda, Nairobi. Kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga atakuwa akiendeleza mkutano wake wa pili wiki hii.
Wetu Daniel Kariuki anatuarifu zaidi.
Raila amesisitiza kuwa ushindi wake uliibiwa.
Kati ya hizi servers nne, moja peke yake nilikuwa natuma matokeo kwa Bomas, na hiyo ilikuwa ile server ya Venezuela ya yule mtu anaitwa Jose Camargo. Uliona, alikuwa anapata hiyo matokeo anabadilisha zile za Raila anapatia Ruto.
Kiongozi wa upinzani anatarajiwa kuzidi kumshinikiza Rais William Ruto kujiuzulu kwa madai ya wizi wa kura na matokeo kubadilishwa kwa manufaa yake. Rais ametupilia mbali mikutano hii ya kisiasa.
I want to take this opportunity to welcome all Kenyans from all walks of Kenya, all walks of Africa, all walks of the world to Jacaranda grounds.
Letu kubwa tumekuja hapa kukagua kiwanja na kuona kwamba kila kitu imepangwa vile tumepanga. Kesho tuna mkutano mkubwa sana wa Azimio ambayo itaongozwa na kinara yetu Mheshimiwa Injinia Raila Amolo Odinga, na hapa vyama zote ziko.
Ile mimi siwezi kufanya ni kukubali ati watu wachache ati waniletee, ati wanibebee, ati nishughulike na mambo yao na mambo ya familia yao, ati na biashara yao, niwache kazi ya wananchi milioni 50.
Odinga kupitia ukurasa wake wa kimitandao wa Twitter amesisitiza kuwa mkutano utaendelea, akisema hatatishwa na yeyote, huku mkutano ukibatizwa jina la No Handshake. Naibu Rais Rigathi Gachagua amepuuzilia mbali mkutano huo akidai serikali haitatishwa. Amesema haya baada ya kutembelea familia ya aliyekuwa waziri wa elimu marehemu Profesa George Magoha. Daniel Kariuki, KTN News.
Naam, na Profesa Richard Alex Nyabera Magoha, nduguye aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha, amezikwa hii leo nyumbani kwake Umire Gem katika kaunti ya Siaya. Familia Magoha ambayo ilipigwa na mauti maradufu imemwomboleza marehemu kama mtu mkarimu na mchangamfu alipokuwa hai. Bramwell Bwire anatupasha zaidi kutoka maeneo ya Nyanza.